Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anawaita watu wasiotafakari, watu wasiotumia akili zao, watu wasiofahamu yale wanaoelezwa na mtume wao. Anawaambia ulaika, watu hao, kal an'am, ni kama wanyama, bali hum adhalu, bali wao wamepotea, wamepotea. Na ukitizama kiundani, sio wamepotea. Kupotea mtu jambo asilolijua, kupotea mtu ni jambo asilolielewa. Amefika mahali akatatazika, hakupata kiongozi, huyu kapotea. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama, bali hum adhalu, bali wao wamepotea. Wewe umejipoteza mwenyewe bwana. Kiongozi unaye mtume, maagizo umeshapewa, tena umepewa maagizo yenye guarantee. Mtume anakuambia ukifuata kitabu na ukishikamana na watu wa nyumba yake hautopotea milele. Sasa wewe unataka uambiwe na nani sasa? Bado unashika maneno ya shekhe wako eh? Unashika maneno ya barabarani. Haya mtume haikufai kukuongoza. Hebu angalia waliopata matatizo, ummati Nuhu, umma wa Nuhu, waliopata matatizo kuangamia ni wale waliokataa maneno ya mtume wao. Luti, walioangamia ni wale waliokataa maneno ya mtume wao. Wewe ukikataa maneno ya mtume wako, basi sahau, lazima nawe utaangamia tu. Na wala hakuna kitu kile cha kusema lakini fulani bana alikuwa mtoto wa fulani, lakini bana fulani alikuwa rafiki wa fulani. Mwenyezi Mungu hana rafiki. Rafiki wake kama anaye Mwenyezi Mungu ni yule anashika amri zake. Siku ukiacha amri ya Mwenyezi Mungu ukenda unavyotaka wewe, urafiki wako umekwisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibilisi si alikuwa rafiki wa Mungu? Si alikuwa akisujudu mbinguni? Lakini alipokataa ya Mungu akaangamia. Akaangamia. Na hata masahaba wako walioangamia kwa kukataa ya mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuna kufanikiwa. Nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navo hamtopotea milele: kitabu na watu wa nyumba ya mtume na watu wa nyumba yangu. Kitabu ndio la ilaha illa Allah. Kitabu ndio la ilaha illa Allah. Watu wa nyumba ya mtume ndio Muhammadu Rasulullah. Watu na kitabu ndio kalima ya la ilaha illa Allah. Wewe unakataje? Unataka aje tena mtume akwambie? Unataka uambiwe na nani? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tushikamane na kitabu na tushikamane na watu wa nyumba ya mtume. Yaliyobakia yote ni mambo ya kuyaacha tu. Na wewe ukikataa na bado mtume katuchagulia, sio kachagua kitabu na watu wa nyumba yake tu, katuchagulia na kiongozi, kachagua na kiongozi atakayeongoza badala ya mtume. Yeye anaondoka anamwambia, lakini nimekuachieni ndugu yangu Ali, huyu ndio Haruna wa umma huu. Kitabu ndio mwongozo. Nani atasimamia? Watu wa nyumba yangu. We bado hutaki, unamngojea shekhe wako, manake huwezi we shekhe wako utamwambiaje? Shekhe wako utamwambiaje? Shekhe wako atakuonaje wewe? Atakuonaje wewe? We sishia bana. Na wewe ushasomeshwa, ushaambiwa mara 50,000 kwamba watu wanaofuata kitabu na wakafuata maneno ya mtume hawa ndio mashia na ni watu wabaya. Wacheni kasumba namna hii Waislamu. Sasa unaacha maneno ya mtume kwa maneno haya barabarani, halafu unafikiria utafanikiwa? Hawezi kufanikiwa. Yoyote atakayeachana na kitabu na yoyote atakayeachana na watu wa nyumba ya mtume ameangamia tu, ameangamia tu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya rabbi ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.